Vijana wa Malava Yearly Meeting tumekuja kuambia ndugu yetu Shitosha pamoja na familia yake kwamba asante kwa juhudi ya kujinyima kuhakikisha kwamba vijana Malava Yearly Meeting na vijana katika sehemu hii wamefaulu katika maisha. So ni ombi langu kwamba sisi wote tushikane mikono kuhakikisha kwamba tumeunga mkono ndugu yetu Shitosha kwa mawazo yake na maono yake. Mungu wa amani ambariki sana pamoja na familia na wana wote hii ambao ni Butali Chegulo Ward.
Naitwa Kennedy Masinde, kiongozi wa vijana kanisa la Marafiki Malava, na pia naibu wa kiongozi wa vijana Kenya hii, kanisa la Wakweka. Leo hii tumemtembelea ndugu yetu rafiki wa kutoka kitambo Ezekiel Shitoshe hapa nyumbani kwake. So tumekuja tu kusema asante kwa sababu kupitia kwa msaada wake ni mengi ambayo tumeyatimiza. Ametushika mkono kama vijana, kutuhimiza jinsi ya kutembea, na amekuwa pia mfadhili wetu mkuu. Kwa hivyo tunaomba wakaaji wote, vijana wote, fedha tulizo nazo kidogo, tujue ya kwamba kanisani msaada unahitajika, tushikilie vijana wetu shuleni, na kuna wengi pia ambao mama vijana ambao hawajiwezi, orphans, tuwashike mkono, tuwasaidie kwa sababu ni watu wanang'ang'ana na maisha ili kujikimu.
Mimi kwanza nashukuru sana kwa vile mmenitembelea hapa siku ya leo. Mimi unajua kazi yangu kubwa hapa Butali Chegulo imekuwa ni kusaidia, ni kulingana na ile fedha ambazo niko nazo kidogo, ndiposa siwezi nikapiga nje sana, lakini mimi niliamua projects nitasaidia sehemu katika kusaidia vijana. Nimesaidia katika makanisa kutafuta mitambo na vijana wengi nimewasaidia hapa kupata kazi. Unajua, ukiwa katika nafasi yoyote ile, hiyo nafasi ndio tunatumia katika kusaidia vijana wetu. Ukiona hapa Mahwavia nimesaidia vijana, pale Namanja nimeandika vijana kazi. Like ukiona kijana kama Luonga Peter nilimtoa mahali kwa hapa Butali alikuwa anahangaika sana, nimemweka katika level kubwa saizi ya kazi. Tuko na vijana hapa Matioli saizi nimewasaidia, wamepata nafasi katika serikali ya huko Homa Bay. So zile kulingana na mahali ambapo niko mimi ni ku make sure ya kwamba vijana hapa nyumbani wamepata nafasi, na kama tutapata nafasi ingine yoyote ya kusaidia vijana wetu, bila shaka hatuwezi tukaacha kuendelea kusaidia vijana.